Hivi unajua kwamba unaweza ukaisemesha nafsi yako na ikafanya kile ambacho unasema? Unajua watu wengi sana, kwa mfano wakati wa maombi, kuna muda unajaribu kuomba lakini unaona kuna uzito. Ni kweli ni mwili wako, lakini lazima ujue kwamba nafsi ni usukani. Nilikwambia nafsi ni usukani kwenye video za mwanzo. Hapa lazima ujue siri moja, kuongea na nafsi yako. Ukifuatilia vizuri maandiko utagundua Daudi alikuwa na tabia ya kusema na nafsi yake. Alikuwa akiona ina uzito kwenye kufanya jambo fulani, alikuwa anachofanya, alikuwa anahakikisha anasema na nafsi yake. Hii ni siri ambayo wewe pia unapaswa uijue, kwa sababu ukijua hii siri ya kusema na nafsi yako, maana yake kuna wakati utakuwa unapitia ugumu. Kuna muda unahitaji kuabudu lakini hauoni kuabudu. Kuna muda unahitaji kuomba unaona uzito. Kuna muda unahitaji kufanya jambo fulani, hilo jambo muda unazidi kwenda, unaweza ukasema na nafsi yako. Lazima ujue, nilikwambia nafsi na vitu vitatu. Nafsi na ufahamu. Maana yake kuna uzito ambao utaupata pengine kwenye ufahamu wako. Unahitaji kusoma Biblia, unaona uzito. Sometimes command, speak to your soul. Amuru nafsi yako. Lakini namba mbili, kwenye nafsi kuna kitu kinaitwa hisia. Sometimes utajikuta ndani yako una hisia ambazo sio nzuri. Kwa mfano unamchukia mtu bila sababu. Of course hii inaweza ikawa ni spiritual signal au ni ujumbe wa kiroho, lakini kama una sababu maana yake ni kwamba umemchukia. Ukitaka yani, kwa sababu kuna wakati by the way unaweza ukakutana na mtu afu kahisi hasira. Haina maana kwamba ile hasira ni kwa sababu huyo mtu ni mbaya kwako. Ni signal ya kwamba inaweza kawa ni signal, inaweza kawa ni signal ya kwamba huyo mtu kuna hasira ndani yake. Kuna kitu kinamsumbua ambacho kinapelekea awe na hasira, okay? So lazima ujue sasa kuisemesha nafsi yako kwenye hisia hizo, hisia nzuri au mbaya. Lakini utashi kwenye mambo ya kuamua pia, moja ya eneo ambalo adui wanalichezea sana. Ndio maana adui ana vibebesheo vyake. Moja ya eneo ambalo adui akilichezea atakuchezea anavyotaka ni utashi. Maamuzi yako. Pale ambapo anaamua wewe unatamani kufanya hili lakini unashindwa unafanya hili, maana yake utashi wako umenaswa. Sasa lazima ujue kusema na nafsi yako kwenye hayo maeneo matatu. Pale ambapo unaona kuna uzito wa kuelewa jambo, kuna uzito wa hisia zako zinakulazimisha ufanye kitu ambacho wewe mwenyewe hukitaki, pengine unamchukia mtu, lazima ujue kusema na nafsi yako. Iambie kwamba iache jambo hilo, iamuru kwa jina la Yesu, ewe nafsi, ninakuamuru acha hiki na hiki na hiki na hiki. Ongea na nafsi, ewe nafsi, na nyunyiza kiu ya maombi ndani yako, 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 kiu ya maombi ndani yako. Kuna vitu havihitaji tu kwenda kutafuta. No, no, no. Kuna muda anza kujifunza kusema na nafsi yako. Ukisoma Zaburi ya 103:1 inasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Umenielewa? Kwenye Kiingereza inasema bless the Lord O my soul. Bless the Lord O my soul. Kwamba mbariki Bwana. Maana yake hapa ni pale ambapo Daudi alikuwa anajaribu kuomba, kusifu, kubariki, kumbariki Mungu, lakini anaona kuna uzito. Anaona kama nafsi yake inapingana na hicho kitu. Na kipindi hichi kumbuka alikuwa chini ya mauti. Ilikuwa by enemies, moja ya kitu kilichomsaidia Daudi kutembea na Mungu ni kwa sababu alijua hii siri ya kuamuru nafsi, ya kusema na nafsi yake. So kila wakati alipokuwa anasema na nafsi yake, kwa sababu maneno yanaumba, nafsi ilifanya kile ambacho anatamani kukifanya. Ukiona kuna kitu unataka kukifanya alafu unashindwa kukifanya, hakikisha unajifunza namna ya kusema na nafsi yako. Ukiona kuna vitu unajaribu kuvifanya lakini unashindwa kuvifanya, ukiona kuna vitu hutaki kuvifanya lakini bado unavifanya, ongea na nafsi yako, kwa sababu kwenye nafsi ndipo palipo na hisia. Kuna mahali Daudi ilifika wakati akahisi uchungu ndani yake, akahusu huzuni ndani yake, akajiangalia akaona mbona sina raha, Alichofanya nini? Kwenye Zaburi ya 116:7, E nafsi yangu urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana yake anasema na nafsi ambayo ilikuwa kwenye huzuni irudi rahani mwake. Kuna nini unapitia? Pengine hisia mbaya. Sometimes unahisi kama vile umeachwa, huzuni, unaona kama mpweke. Jifunze kusema na nafsi. Ongea nayo kama ina masikio na kusikia. Ewe nafsi yangu, kwa nini unahuzunika? Kwa nini una majuto? Iambie, je, Bwana aliyoyatenda kwenye maisha yako si makubwa zaidi ya uharibifu huu? Sema na nafsi yako, iongeleshe. I'm telling you, utaona matokeo. Ghafla inakuja tamaa ya wanawake. Sema na nafsi yako, iambie, ambia neno la Mungu linasema nasi tutakuwa watakatifu kama Baba yetu alivyo mtakatifu. Nami nimeumbwa katika sura na mfano wa Bwana wangu. Utakatifu huu ndani yangu kupitia Roho Mtakatifu. Kila giza iliyokaa kwenye nafsi yangu iondoke. Ewe nafsi, tapika kila uovu, tapika kila tamaa, tapika kila hisia mbaya, tapika kila aina ya uovu. Iambie nafsi. Na kufundisha kitu ambacho unaweza ukakiona ni cha kawaida, lakini kitakusaidia. Kwa sababu tunakuja kugundua Daudi alikuwa mmoja wa watu ambao walitembea na Mungu vizuri sana. Japo alitenda dhambi, unaona bado alisamehewa. Kuna siri alikuwa nayo. Moja ya siri ambayo Daudi alikuwa nayo ni siri ya kusema na nafsi. Ni siri ya kuongea na nafsi yake. Ukiendelea kusoma maandiko ambayo Daudi anasema na nafsi yake, yapo mengi sana. Yako mengi sana sana sana. Na haya kama utakuwa serious unaweza ukaendelea kusoma na itakuwa baraka sana. Lakini nimekuonyesha hayo maandiko machache kwa sababu lengo kubwa ili uelewe kwamba una uwezo wa kusema na nafsi. Ukisoma Zaburi ya 103 mstari wa 2 inasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizidharau fadhili zake zote. Haleluya. Hapa anajaribu kuongea na nafsi yake ambayo aliona ndani yake haina shukurani. Aliona imesahau kuhusu rehema zake. Anasema sasa katika jina la Yesu. Anazungumza. Okay. Ukisoma Zaburi ya 103:22 inasema, muhimidini Bwana enyi matendo yake yote, mahali pote na miliki yake. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Anaongea na nafsi yake. Zaburi ya 104:35, wenye dhambi waangamizwe katika nchi, watendao ubaya wasiwepo tena. E nafsi yangu muhimidi Bwana. In short, unaweza kusema na nafsi yako na nafsi yako ikafanya kile ambacho kinahitajika kufanyika. Ngoja nikwambie leo, ngoja nikupe siri moja, pengine inaweza ikakusaidia pia. Ni siri ambayo nimeipata muda si mrefu sana. Okay? Kwenye ile Zaburi ya 103 mstari wa kwanza, E nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Vyote vilivyo ndani yangu. Unajua maana yake ni nini? Anaongelea body, soul, spirit. Anaongelea vyote mwili, chochote kilichopo kwenye mwili, vyote vyote. Kwa mfano, hivi unajua kwamba unaweza ukaiamuru damu yako, si ndio? Unaweza ukasema na damu yako isambaze pumzi ya Mungu ndani ya mwili wako. Hivi unajua unaweza ukasema cells, unaweza ukasema na moyo wako. Unaweza ukaamuru, ewe moyo wangu, uchungu si sehemu ya maisha yako. Tapika uchungu utoke ndani yako. Wivu si sehemu ya maisha yako. Ewe moyo, tapika. Maandiko yanasema maandalio ya moyo. So unaweza ukaandaa moyo wako. Moja ya namna unaweza ukaandaa moyo wako ni kuusemesha. Haleluya. Kwa sababu maandiko yanasema vilihimidi jina lake takatifu. Naam, vyote vilivyomo ndani yangu. Hivi vyote vilivyomo ndani yangu anasema navyo Daudi. Daudi anajua siri iliyopo kwamba anaweza akasema na figo, ambayo anadhani inaweza kuharibika. Moja ya kitu ambacho Mungu kinanisaidia sasa hivi, what I'm doing, na nilikuwa naandika mafundisho, sijajua kama nitakuja nifundishe kwa sababu ni mafundisho ambayo bado watu wengi hawayajui. So sometimes of course unaweza ukafundisha lakini kwa kibali maalum. Okay, kwa mfano hivi unajua kwamba unaweza ukawa unaamka asubuhi unatamka maneno kama "E Bwana, asante kwa neema hii." Unaanza kukiri au kuprophesy over your body, vitu vilivyomo ndani ya mwili wako. Unaanza kujitabiria, figo zangu ni mpya kabisa, kila organ iliyo ndani ya mwili wangu imeuishwa, kila aina ya organ iliyo ndani yangu ina pumzi ya Mungu. Roho wa Mungu aishie ndani yangu ana uzima tele. Uzima huo upo katika kila cell ya mwili wangu, kila figo, kila aina ya cells, kila aina ya organ, kila aina ya mifumo ya kimwili, mifumo ya upumuaji, mifumo ya kumeng'enya chakula, mifumo ya ukojoaji. Uzima uko tele, uzima wa Roho Mtakatifu. I have life of God in me. My organs are well and good. Unaanza kusema si mgonjwa, organs zangu ni mpya kabisa, si mzee, utumbo wangu ni salama, tumbo langu ni salama, hapana ugonjwa sehemu yoyote ya mwili wangu. Unaanza kuusemesha, unakiri. Umenielewa? Lazima ujue chochote chenye jina kinasikia. Yesu anatufundisha namna ya kukemea mtini. Yesu anazungumza maana ya kusema na mlima. Yesu anatuonyesha namna alisema na homa ya mama mkwe wa Petro. Yesu anatuonyesha mara kibao akisema, akizungumza na ule upepo baharini, anauamuru. Chochote chenye jina kinasikia. Jifunze kusema na nafsi yako. Umekaa zako, umeomba toba, baada ya kuomba toba, umemaliza kuomba toba, anza kusema na nafsi yako. Ewe nafsi yangu, haleluya, sema na nafsi, iambie ifanye kile ambacho unataka ifanye, iache kutenda uovu, iache kutamani. Haleluya. Daudi alipoona uzito wa kuomba, alisema na nafsi yake imuhimidi Bwana, iache uzembe. Haleluya. Unapitia kitu gani? Sema na nafsi, sema na nafsi, sema na nafsi, sema na nafsi, sema na nafsi. Ukiweza kuweza hapo, kila siku sema na nafsi yako. Amka asubuhi, ambia, ewe nafsi yangu, utamuhimidi Bwana peke yake siku ya leo. Ewe nafsi yangu, hutaruhusu dhambi ifanyike, kwa sababu nafsi ndio usukani. Dhambi yote unayoifanya inahusisha nafsi yako. Yes, lazima ujue. Yeah, nafsi ikielemea mwilini umetenda dhambi. So huwezi ukatenda dhambi bila kuhusisha nafsi. Ukitenda chochote unachofanya mwanadamu kinahusisha nafsi. Ndio maana maandiko yanasema naye akawa mtu, akawa yule, naye mtu akawa nafsi hai. Haleluya. Jifunze leo kusema na nafsi. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa somo la leo. Ninatubu, ninaomba rehema, nioshe na unitakase kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu. Ewe nafsi yangu, muhimidi Bwana. Ewe nafsi yangu, mtukuze Bwana. Ewe nafsi yangu, wewe si mzinzi. Ewe nafsi yangu, wewe si mwongo. Ewe nafsi yangu, wewe si mwizi. Ewe nafsi yangu, tamaa yoyote uliyobeba itapike. Ewe nafsi, tapika tamaa ya fedha, tapika tamaa ya wanawake, tapika tamaa ya uovu, tapika tamaa ya makosa, tapika kila kilicho kiovu ndani yako. Ewe nafsi yangu, tapika kila ambacho hakihitajiki, tapika ndani yangu, tapika kiondoke. Ewe nafsi yangu, kuwa na kiu. Maandiko yanasema nafsi yangu ya kuonea kiu, nafsi yangu ya kuonea kiu kama ayala unavyo kiu mbele ya maji. In short ni nini? Kutokana na Daudi kuendelea kusema kila wakati, kusema na nafsi yake, ikafika wakati nafsi yenyewe ikawa na kiu ya kumtafuta Mungu. Lakini before tunakuja kumwona Daudi anasema, ewe nafsi yangu muhimidi Bwana. Ilikuwa na uzito, Ndio tunaona hii nafsi baadaye tunaona ina kiu kama ayala aonavyo kiu yale maji ya mto. Haleluya! Ni matokeo ya kusema na nafsi, ni matokeo ya kusema na nafsi. Unaweza ukachukua muda wako hapo, anza kusema na nafsi, sema na nafsi yako. Kuna shida unapitia, sema na nafsi yako. Kuna uvivu unao, sema na nafsi yako. Kuna tabia huipendi, sema na nafsi yako. Kalabashanda labakoria maseta labando, in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Somo hili likusaidia wewe kwenda hatua zingine, viwango vingine.